Turejelee taarifa yetu kuu ambapo hii leo Rais Uhuru Kenyatta amepokea ripoti ya kamati maalum aliyoteua siku chache zilizopita kufanya tathmini ya ongezeko la ufisadi serikalini na kupendekeza mikakati ya kuukabili. Kenyatta ametangaza ufisadi kuwa tatizo linalotishia usalama wa taifa na kupendekeza hatua kadhaa. Geof Kirui na taarifa hiyo ambayo inauliza swali, je, ni kipi kipya kwenye tangazo la leo?
Mapendekezo ya kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza na kutoa ushauri kuhusu suluhu ya visa vya ufisadi nchini ambavyo vimeonekana kuenea katika afisi za serikali imemkabidhi Rais Uhuru Kenyatta ripoti yake.
Your Excellency.
We have agreed that every company from henceforth seeking to work with government, both at the national and county level, will have to sign an approved business code of ethics domiciled in the Public Procurement Oversight Agency. And as of today, I have directed my Cabinet Secretary to the National Treasury to give this code effect through regulations under the Public Procurement and Disposal Act.
Kampuni au mtu binafsi atakayekiuka kanuni hizo atapigwa marufuku ya kufanya biashara yoyote na serikali kwa muda wa miaka 5 na hata kutolewa katika orodha ya mashirika ya kibiashara. Aidha, wale wanaotaka tenda kutoka serikali watalazimika kufanyia ukaguzi na kutia saini mkataba wa kanuni na maadili utakaowatia hatiani iwapo watakiuka. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA ikiangaziwa zaidi, hasa wale wanaohusika na uhamiaji na forodha.
Again, in the meantime, I've also directed the head of public service to ensure that all staff working in the Kenya Revenue Authority, Customs and Immigration Departments to undergo integrity and competency vetting by an independent multi-agency vetting mechanism.
Taasisi na idara za serikali zimeahidi kushirikiana katika kutekeleza mapendekezo ya kamati hiyo, huku ufisadi ukitangazwa rasmi kuwa janga na tishio la usalama nchini.
And I have undertaken to call an extraordinary Council of Governors meeting to discuss the report which we have looked at and supported, so that as a Council of Governors and be able to customize it and implement it at the counties.
We're going to set up special corruption courts, and we're going to vet those particular magistrates and the judges. We're also setting up a High Court division on corruption, crimes and tax, so that that one is well an institution that will fight corruption, and we will do the cases expeditiously. And we also hope that the executive will, through its various arms, monitor that process.
Sekta ya kibinafsi ilibuni mswada wa kudhibiti hongo uliokabidhiwa Rais Kenyatta utakaowaadhibu wanaotoa hongo au kuwashawishi maafisa wa umma kuchukua hongo, huku mwelekeo ukitolewa kwa mwanasheria mkuu kufanya hima ili upitishwe uwe sheria. Kwa sasa Wakenya wanasubiri utekelezi wa mapendekezo hayo, ikizingatiwa kuwa serikali imekuwa ikibuni sheria, lakini changamoto kuu imekuwa ni utekelezaji wa sheria hizo. Geof Kirui, KTN Leo.